Karibu sana bosi wangu bwana.
Yeah, man.
Anaitwa Dan Wema.
Dan Wema nakwambia.
Good to see you bro.
The Apostle of Joy. Jamaa kusambaza upendo mtaani.
Bwana, nafurahi kukuona ndugu yangu. Nataka nitoe ushuhuda ufupi tu.
Aha.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nimekuwa nikifuatilia hata kwa namba wenzangu hapa.
Okay.
Since way back.
Aha.
Nakumbuka video kwanza mimi nakucheki, sikumbuki miaka gapi, lakini miaka kadhaa nyuma. Nimekuona ulikuwa ni pande za West kama sijakosea.
Sure, aha.
Pale Ocha Ocha kuna jamaa alikuwa kwa chini ya mti kwa kivuli.
Aha.
Ako na mti na mua mzima anaukula. Lakini ukiangalia jamaa ana mawazo mengi sana.
Yes.
Ukaenda pale ukamhoji ni nini nini.
Yeah.
Mwisho wa siku kuja kumwachia noti kadhaa pale. Hiyo ndio time naanza kumfuatilia Dan Wema.
Yes.
So baada hapo ikakuwa huko kwenye page zangu. Yaani kila time nikifungua kwenye Facebook nitamuona tu huko pale kwenye timeline yangu.
Oh, wow.
So mara nyingi nasema nikipata chance ya kuongea na huyu jamaa, sijui kama hata kama kuna DM labda nishakutumaniaga.
Okay.
Nikiwa namtafuta sema huyu jamaa si nimpate tu kwenye interview, hata kama si inspirational, tuje tu tujue story yake.
Yes. Yes, sir.
Bana, good to see you.
Nashukuru bro pia kwa mwaliko, and I don't take it for granted.
You're welcome.
Kazi nzuri unafanya kwa ajili ya jamii.
Sana sana.
Nafurahi sana for unajua hiyo invitation tu, yani it is a way of supporting what I'm doing.
Yeah.
Mm.
Yeah, so I really appreciate Clemo na timu kubwa ya Konnect.
Aha. Yeah, timu ya Konnect. Tuko na Jitabi, tuko na DJ Genius.
Yeah.
Na watambua hawa na wafollow mbaya sana.
Ah.
Mimi nawatambua, mimi napenda Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Unasema Apostle anatufollow. Jamani, kama utufollow utakuwa unakosea.
I see.
Kama Apostle mwenyewe afanye hivyo. Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara kwanza, Apostle Dan Wema.
Yes.
Labda kuna yule ambaye amekuwa labda anakuonaona tu lakini hakujui Dan Wema ni nani. Labda kwa kifupi tu, Dan Wema ni nani?
Okay. Yeah, Dan Wema ni mtu ama philanthropist. Yani philanthropist ni yule mtu ambaye anasaidia watu katika jamii. Na kile kidogo ambacho niko nacho pia mi yule msee mwenye anafunza watu ya kwamba it's all about love.
Yeah.
And you don't give because you have, you give because you understand how it feels by having nothing.
Yeah.
Hausaidii juu uko nayo.
Mm-hmm.
So mi ni yule, I'm just a young man ambaye anajaribu kufunza jamii ya kwamba katika maisha kidogo chenye uko nacho usikule peke yako, saidia watu.
Yeah.
So wanatumia hiyo kipindi inaitwa Social Test, na vaa matambara na kuja kwako na pretend
Yeah. Mm-hmm.
Aha.
nikiwa mchafu nakwambia for 3 days sijakula kitu, unaweza nipea 10 bob
Mm-hmm.
Yeah.
just to test the act of kindness in you.
Mm-hmm.
So wewe ukinipea, mimi nakubless. Kuna mahali kwingine wanaenda nafukuzwa bro.
Na mara nyingi waga unaenda pia kwa wale watu ambao pia hali yao pia ni si hawako vizuri vile.
Yeah. Sa alafu pia hii social test sana sana wanafanya wale watu ambao wanaonekana hawana yani.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Yani before huyu mtu tumsaidie, je, ako na utu? Tukimsaidia tumfungulia biashara, anaweza akashika mtu mwingine mkono.
Eh.
That's why naleta kwanza social test.
Akamsaidia. Aha.
Juu uko unakaa uko na shida, lakini wewe ukibarikiwa utabariki
Aha.
Utasaidia mwingine.
mwingine, utasaidia mwingine.
Umesema kuna sehemu huwaga unaenda unafukuzwa. Kabla tuje kupiga story, kwa sababu nishaona pia hizo videos, kuna sehemu kabisa watu wanachukua paka fimbo wanataka kukupiga. Dan Wema ametokea wapi?
Yeah, man. Oh, Dan Wema mimi natoka Western Kenya, Kakamega, Lugari sub county.
Aha.
Mm-hmm.
So mimi ni mtoto Mluya.
Mwana wofu.
Mtoto mlea.
Sema mwana
Mwana wa Efu bwana.
Oefe.
Ya mwana wa Efu.
wefe.
Tuongelee familia pale.
Aha.
Umetoka familia inakaje?
Yeah. Very, very, I come from very humble background. Ndio maana unaona natumia hiyo slogan ya kwamba you don't give because you have.
Yeah.
You give because you understand how it feels by having nothing.
Mm-hmm.
Unajua madhangu yule alikufa nikiwa myang, mama alikufa akiwa anajifungua, akiwa anazaa.
Yeah. Oh.
Na hiyo hali ikasababisha my dad alikuwa mwalimu akakuwa mwenda wazimu.
Oh, pole.
So and mimi ni first born.
Oh. Mwendazimu kichwa karuka kabisa.
Yeah, yule mtu tu mwenda wazimu mwenye ushaona kwa barabara yule mwenda wazimu ako na nguo chafu ama uchi.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa hali ya babangu, lakini unajua God naye ni mso.
Hiyo time mko watu wangapi kwenu?
Watoto saba, unajua Waluhya sisi tunazaana sana.
Mm-hmm.
So
So hiyo time nilikuwa darasa la 6.
mama kiaga.
Akiaga akatuachia mtoto siku moja, last born.
Aha.
Mm-hmm.
Na sasa unaweza ukaimagine hiyo range, kani kwa class 6 na
Yeah.
Yeah.
mko watoto 7 na umeachia
Mm-hmm.
Mama ameaga, mzee amekuwa wazimu.
mtoto siku moja na baba kichwa imeenda. Yeah, so unajua ilikuwa ni kifo ya ghafla. So watu 7.
Wewe mtoto wangapi kwenu? Wewe ni mtoto wangapi?
The first born.
Mimi ni first born na niko class 6 hiyo wakati sasa, unaona?
First born.
Mm-hmm.
Aha.
Niko class 6. Na kumbe hapa Radio Maisha kuna watu wako na utu. Naona nimepewa maji mazuri.
Maji. Eh.
Hiyo ndio mambo mimi hufunza.
Hivyo ndo.
Hiyo ni maji ya uzima hiyo.
All right. So, aha.
So nikawa nafanya vibarua watoto wa kule ni nini, sometimes nikitoka shule jioni niende nipalilie miwa nini. So hiyo ndio life mimi niliishi.
Aha.
So nikawa naomba God Akinipea tu kitu kidogo, nitatumia hiyo kidogo kufunza watu about kukuwa na utu, kwa sababu si hata tuko na relatives maybe wenye wangetusaidia, but unajua I'll come through.
Yeah. Yeah. Haku come through.
So unajua sasa kupeana, bro, si utajiri.
Aha. Yeah, true.
Yeah.
So unaelewa,
Aha.
Mhm.
si story na utajiri, ni roho yako tu, Clemo.
Aha.
Mhm.
So darasa la sita umeachwa pale na mama mzee, kichwa kidogo kimeruka.
Yeah.
Shule vipi, uliendelea nayo ama ilikuwaje?
Yeah, niling'ang'ana, unajua pia masomo ni muhimu.
Yeah.
Mm.
Nikang'ang'ana nikamaliza form 4, nikakuja Nairobi kuchapa hustle, nikijifunza pia, nikabidi nimefocus kwa mambo ya Biblia.
Aha. Aha. Aha.
Mhm.
So na nikawa na mwito wa kuhubiri.
Yeah.
Mhm.
Yeah, na mimi nikasema nitakuwa pastor unique.
Mhm.
Aha.
Nitakuwa apostle unique sana.
Aha.
Si yule tu wa kusimama pale kwa pulpit. Mimi nitakuwa yule pastor ama mtumishi wa Mungu ambaye nitafunza watu ya kwamba
Yeah. Yeah.
Mhm.
unapohubiri, hubiri injili sana ya upendo,
Mhm. Mhm.
Yeah.
kwa sababu hata word inasema ile injili yenye inampendeza God ni ile ya kusaidia wajane na mayatima.
Mhm.
So mimi nikafocus hapo sana.
Yeah.
Juu unajua sisi mapasta ama watumishi wa Mungu kuna ile mentality yenye wasee wako nayo ya
Aha.
Mhm.
kwamba hawa tu ni kupokea.
Kupokea. Yeah.
Mhm.
Lakini mimi najaribu kufunza watu ya kwamba ukiwa pastor, ukiwa servant of God, wewe ndiye inafaa uko mstari wa mbele kufunza watu ya kwamba you need to give back to the society.
Mhm. Yeah.
So ina maana pastor, apostle, saizi una kanisa lako?
Bado mimi sina church yangu, niko under somebody.
Aha.
Mhm.
Unajua church pia si kitu ya kufungua kama mwenye unafungua hoteli,
Yeah.
Mhm.
hadi uko na capital.
Yeah.
Ehe.
Lazima usikie sauti ya God.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Na wakati umesema uliendelea na masomo hadi ukamaliza form 4. So it means wewe ulikuwa unajilipia school fees from hizo vibarua, then unaingia shule, ama ilihappen aje?
Yeah, hizo vibarua na sometime mambo na bursary nini, unajua na pia si guarantee, so unaelewa.
Mhm. Oh yeah.
Mhm.
So ikabidi nichape nifanye vibarua nijisomeshe pia.
Mhm.
And that's why unapata katika foundation yetu ya Wema Charity Foundation,
Mhm.
Mhm.
tuko as we are speaking right now tuko na watoto 293 orphans wenye sisi tunalipia fee.
Mhm.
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 Yeah, kwa sababu naelewa kukosa fee ni nini.
Mhm.
Alright.
Yeah.
Tutakuja kuongea mengi, naona time inabidi niwapatie wateja, lakini najua wengi wataka kujua Wema Foundation iko based wapi?
Okay.
Tukiacha na wengi kuona Western, lakini hata juzi ulikuwa kwenye likizo na pale kwenye likizo
Ya Mombasa. Clemo amenifuatilia jo.
Mm.
mwana, nimekwambia mimi shabiki na pale ulipokuwa kwenye likizo bado ulikuwa bado unaendelea na hiyo huduma yako.
Hi. Yeah. Yeah.
Kuna mama pale alikuja, yani we tutakuja kupiga story, kwa hivyo
Yeah. Wow.
Eh.
usicheze mbali. Apostle, kwa hivyo naweza kuita pia mtumishi ama?
No problem. Yeah.
Yes, kwa sababu hilo ndo linakuja
Kabisa.
Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
linakuja kwa haraka haraka. So mtumishi aseme, umesema umekuja umesoma hasa mambo na dini, ukamaliza pale.
Yeah.
So tukaenda wapi next? Kwa sababu lazima kuna hizo steps. So
Yeah, nikaanza kuchapa hustle hapa Nairobi.
Aha.
Kazi tu unajua, mjengo nini hizo nimefanya hapa mjini Nairobi, bro.
Aha, hapa mjini. Aha.
Imenifunza kijeshi.
Hii time ndugu zako lakini kwa sababu wewe unasema mlikuwa watu saba na wewe ndio ulikuwa first born.
Aha.
Yeah.
Sasa ile inabidi nitafutiwe hustle ili niwasomeshe.
Mhm.
Wao wamebaki ocha.
Ukiwa bado wako shule, wako nyumbani sasa wamebaki ocha na
Aha.
Mhm.
mzae.
Mzee sasa alikuja akapona.
Akapona.
Aha.
Yeah, mimi naamini Mungu hakuna jambo ngumu.
Yeah.
Yeah.
So alipona akarudi kazini kwa walimu ama?
Ukimtegemea inakuwa fine.
Aha.
Hapana, alishaachishwa.
Oho.
So akakuwa tu mkulima nyumbani.
Mhm.
So kawa sasa wewe uko hapa mjini unapiga hustle.
Ni mjini hapa na hustle hapa na chapa hustle hapa na pale.
Aha.
Yeah, by the way, acha nikwambie idea ya social test ilikujaje.
Yeah.
Mhm.
Kuna siku hii Mombasa Road yenu hii,
Yeah.
Mhm.
nilikuwa hapa Cabanas, nikapanda gari.
Aha.
Kupanda gari nilikuwa naenda Devika River kufanya mjengo huko.
Mhm.
Aha.
So nilipoingia kwenye gari, walikuwa nalipisha 50 bob. Mimi nilikuwa na 30 bob 2018 nilikuwa na 30 bob.
Aha.
So kuingia kwa gari, si
Mhm.
Aha.
gari ikaondoka. Konda akaanza kuchukua pesa pale, mimi nikamwambia niko na 30 bob.
Yeah.
Jamaa alinishikisha. Ananiambia acha mchezo.
What?
Na ukweli kabisa uko kwa 30 bob.
Nilikuwa hiyo haikuwa social test. Mimi sikuwa najua kuna kitu inaitwa social test.
Aha. Aha.
So kwa hiyo gari nikaambia watu, please nisaidieni.
Yeah, sishukishwe.
Niende nifanye ni please. Na imagine nikashukishwa. So hiyo hakuna mimi alinisaidia.
Hakuna mwenye alikusaidia.
So kitu ilikuwa pia ina run kwa mind yangu. That's why nikakam na hii idea ya social test. Na sasa najua watu wengi wamewatch hizo video na wamelearn kuwa na utu.
Yeah.
Mhm.
Lema unajua hata ukipata na mtu pale kwa barabara akwambie kwa siku 3 hajakula kitu mpatie, so of course utampa juu umewatch video zangu.
Yeah. Yeah. Utampatia. Yeah, true.
Unaona hadi nimefanya social test wa taxi.
Mhm.
Mhm.
Kuna time nilienda pale Athi River huko bado nikapata msee wa taxi, nikamuenjoy, nikamwambia wife yangu anataka kujifungua.
Mhm. Aha.
Mhm.
Aha, na sina chochote.
Msio taksi huyo.
Msee wa taxi alichangamuka, akaniambia ingia ingia twende tumpeleke hospitali.
Aha. Oh.
Nikamwambia sina tabu, akasema ingia twende. Hiyo video ilitouch watu wengi, watu wengi wakajifunza sana.
Aha. Aha.
So ni video ambazo zinafunza watu about.
Ehe.
Ukipata na mtoto kwa barabara, be a blessing, you never know.
Na pia kingine pia kinafunza watu si ati watu wote ni wabaya, kwa sababu kuna wale ambao walikataa kusaidia ukiwa kwenye matatu, kuna huyo wa taxi pia alikuja alikam through. So yani sio kila mtu ni mbaya, inamaanisha hivyo.
Si kila mtu ni mbaya. Kuna wazuri bado.
All right.
Na apart pia from being kinder, kuna video ambayo yula unauma una post sana, but niliona ni hiyo wakati ulikuwa Mombasa ukapatia mtoto fulani 4000 Kenyan shillings. Na kwenye comments wote walikuwa wanasema kwamba is it a must wakati unasaidia you post?
Yeah, okay. Lazima ni post kwa sababu unajua support ya watu wenye wananitumia pesa ni watu wa social media. So lazima waone pesa yao inaenda wapi.
Yeah, true.
So support napata kwa social media kwa sababu wameona kazi ninafanya. Na pia ninafunza watu, nina post kwa sababu ya kufunza watu. Kwani Yesu hii mambo yenye alifanya kama ingerekodiwa kwa Biblia tungejua namna gani?
Yeah. Kweli.
Hatungewahi jua.
Yeah, so unajua kwa social media lazima tuna haters. Lakini wewe lazima usonge mbele.
Yeah.
Aha.
Usimind na vitu negative.
True. Apostle, kwanza nikuulize, umesema mambo ya kumind negative. Wewe unasoma comments?
Yeah, mimi husoma. Inauma lakini inabidi uzoee.
Kuna comments ushapata nazo zinakata moyo kabisa.
Mbaya sana. Inauma lakini inabidi uzoee.
Kwa mfano kama gani ushakutana nayo ukaona ai, hii huduma nitaendelea nayo kweli ama niachane nayo?
Imenichoma.
Ama sawa, tuseme usikuachana, lakini ni ulisoma ukasema yani watu kumbe wanafikiria hivi.
Unajua life will change. Na mimi ni mtu mwenye nilikuwa msilimu sana.
Yeah.
Lakini sasa ukiniona labda nimenona kidogo, sasa kuna msali kuja hapa aka comment.
Unasema ulikuwa msilimu zaidi hapa.
Aya, nilikuwa msilimu zaidi. Oh,
Zaidi hapa.
But nilikuwa na pia na mandevu.
Sikia kwanza,
hiyo ilikuwa
Aduli.
mimi namuuliza, unasema ulikuwa msilimu zaidi hapa.
ile.
So ulikuwa msilimu aje?
So kuna jamaa alikuja aka comment pale, akasema, siku hizi Apostle umenona mashavu kaa nyani. Sadaka zetu unakula sana.
Same same na tulikuwa hapa jana na Mustafa pia, msanii yule, na akawa anasema unajua kuna time watu wakuja wakamchangia wa Kenya.
Namtambua huyo.
So anasema hata ikionekana anakula chips, watu wanaambia hii ni pesa yetu na enjoy.
Hii ni pesa yetu nakula chipo nayo.
So unajua kazi yetu iko na challenge bro. Ka una hiyo mwito, you can't make it.
Yeah.
Unajua kuna vitu negative, kuna sana post this msana kaona watu, unajua.
Uh-huh.
So lazima unajua wanadamu hiyo ndio nature yao bro.
Yeah.
Lakini so unajua ka if you whatever you're doing unajua unaifanya with a genuine heart.
Yeah.
Unajua ni God na wewe ndio mnajua ukweli.
Uh-huh.
Yeah, so but hiyo hizi fanya niache. Yeah, jo bado kuna watu wazuri kwa social media wenye wana appreciate na in fact wakionanga video touching they normally send money.
Uh-huh.
Like me pesa mingi yenye nasaidia, unaona nasaidia mtaani ni through Facebook, TikTok.
Uh-huh.
Mtu anachukua video anakuwa touched, ananiambia Apostle, I love what you're doing, acha nikutumie 200.
Uh-huh.
Hivyo hivyo tunachanga tunaenda
Hii waga tu ni watu wa mtandao peke yake ama kuna watu wengine pia labda kutoka nje wana support?
sina donors.
Oh, exactly. Kuna donors ambao labda wana support.
Sina donors, I swear. Sina donors hata mmoja hivi.
Uh-huh.
Ni watu wa social media.
Mhm.
Ni vile najua kuutilize kila kidogo chenye wananitumia.
Mhm. Mhm.
Na baadaye wanapost ya kwamba whatever small mlituma tumefanya hivi. Kwa mfano sasa kuna story yenye narani, kuna mtoto ako na 17 years.
Aitwa Kevin ama aitwa nani?
Anaitwa Kelvin.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
tumeiona pia.
Uh-huh.
Yeah, na sasa tumechanga tu.
Anaendeleaje lakini kwa sababu jana kwa nimeona picha inaendelea vizuri.
So kesho tunaenda kumtoa.
Uh-huh.
Walikuwa wanahitaji 300, sasa tumefikisha almost 330K.
Mhm.
Na hiyo ni social media tu. Sasa that's why I normally post.
Yeah.
Jo, by at the end of the day nitakuwa nimefikisha 350.
Mhm.
Na hospitali wanataka 300. So hiyo hata 50,000 ya juu itawasaidia chakula and so on.
Ni huduma ambayo umefanya kwa muda gani sasa hizi, Apostle?
That's why wana post. Mimi nimehubiri hadi kwa magari.
Mhm.
Nilianza kuhubiri kwa magari hapo nyuma. So wakati nilikuwa mnanipea sadaka kwa magari, naenda mimi nilikuwa naenda nakula na chokora, muthurwa.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nahubiri Mombasa Road.
Yeah.
So wakati nilikuwa naingia kwa gari after kupreach, so akinipea sadaka, mimi naenda children's home every Sunday, Saturday. So hiyo nilianza 2018. Yeah, so hiyo huduma nasema nilianza 2018.
2018 mpaka sasa hizi kwa haraka haraka ni kama miaka 7.
2018.
Miaka 7, lakini sasa mambo ya social test ambapo ilifanya sana nikajulikana kwa social media.
Yeah. Yeah.
Nilianza 2023 mwezi wa 7.
Mhm.
Yeah. Juzi tu.
Aha.
Na hiyo ikanipea sana mileage, nikajulikana, na hapo ndio nikaanza kupata support na nikatoka sasa kuhubiri kwa magari.
And apart from kupeana hela ambayo ni act of kindness, kuna story pia ambayo niliona ulisaidia yule mwanamke ambaye alikuwa na watoto ni 12.
Aha.
Looking at that story, that means
Wanafunzi wa Yesu.
Mhm.
kuna fathers Wao watoto. So apart you from giving money, do you follow up story ya mtu ujue kama uko na watoto 12, then kumaanisha kuna baba yao wako wapi?
Baba yao wako wapi?
Do you follow that story apart from giving out money alone?
Yeah, si story tuna kupeana pesa. Kuna mtu mwenye tumepata naye labda hadi ndoa yake ilikuwa imevunjika. So huwa tuna reach out kwa mzee wake, wanarudi pamoja. Huwa tunafanya follow up, kwa mfano watu tuliwasaidia wanaendelea namna gani.
Aha. Yeah.
So niko na team ya media yenye huwa ina follow up. Ukiingia pale kwenye YouTube utawatch hizo video mingi sana za zenye nime follow up. Huyo mtu afuta kumsaidia, tulimfungulia business, business yake inaendeleaje, tunaweza muongeza stock. Watoto hao wenye tunalipia karo ya shule wanaendeleaje. So tuko na team yenye huwa inaenda kwa mashule kuangalia vile performance ya watu hii.
Yeah.
Hizi vitu zote, main goal ni gani? What do you really want to achieve?
Chenye tu mimi nataka kuachieve ni kufunza tu watu kwa hii dunia tuwe na roho ya utu. Hiyo tu, tuwe tu na utu. Haijalishi utaishi miaka ngapi kwa hii dunia,
Yeah.
Yeah.
bro, na haijalishi utakuwa na pesa kiasi gani, lakini je, ulipokuwa hai ni nani mwenye uliweka tabasamu kwake?
Yeah.
That's the only thing I want to achieve. Siku moja nikiondoka kwa hii dunia, wanikumbuke tu ya kwamba tulikuwa na kijana ama tulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Saint, so alikuwa anafunza watu about having the sense of humanity.
Yeah.
Yeah.
Alright. Kwenye hizi social test kuna zingine zilienda zikaenda hata vibaya. The worst ambayo kuwapenia labda umeenda kufanyia mtu ilikuwa gani?
Zilikuwa mbili.
Aha.
Ya kwanza, kuna time napenda sana kuisema kwa social media kwa sababu hiyo ilikuwa kama ni karibu iniharibie jina. Napenda sana anytime nikiwa kwa interview huwa naisema sana because kuna time nilikutana na jamaa alikuwa na shida kweli. So huyu jamaa nikamfanyia social test, but nilikuwa na rekodi na simu ya simu fulani ya Redmi. Sasa wakati mimi na rekodi huyu jamaa nikamuenjoy, niko njaa, jamaa akanipea do. Mimi kwanza kumpea pesa, jamaa lia, akalia akalia akalia, nikasema wa hii video nikapost, huyu mtu atasaidika na tutabadilisha maisha yake.
Yeah.
So kumbe hiyo time na rekodi na hiyo simu ikawa imezima. Haijarekodi kitu, ile overheat.
Aha.
So unajua kuna simu zingine hiyo time ndio nilikuwa nimeanza anza hii story.
Yeah.
So sikuwa na simu poa kama maybe saa hii, unaona.
Yeah.
So hiyo simu wakati ilizima ikabidi nifungue tena tu record. Turekodi hiyo video tena. Na juu nilikuwa nataka hiyo hiyo nani mahali huyu jamaa alikuwa analia, ikabidi nimemwambia bana, mimi nilikuwa na kurekodi, nataka turudie. Sasa ikakuwa ni script.
Ah.
Sasa huyu jamaa nikamwambia hapa mahali pa kulianza kulia.
Sema kazi lazima endelee.
Kwenda kuedit hiyo video nikasahau kutoa hiyo part ya kumwambia anza kulia. Bro, nimeshaiweka TikTok.
Ah. Aha.
Bloggers washa download.
Ay, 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 ay,
Nilipigwa vita.
Eh.
yeah.
Nilipigwa vita. Sasa unajua inakuwa kumbe ni sinema.
Asema hii waga ni sinema anafanya.
Sasa unaona ikanipea image,
Yeah.
Hiyo nayo itatanish, yeah.
ikanipea picha nyingine. Ikatarnish jina yangu sana hiyo wakati. Ilikuwa vita sana huko TikTok, nikapigwa vita nini kwa social media.
Aha.
Nika record video nikaelezea watu, wakunielewa walinielewa na wenye walikosa kunielewa pia
Pole. Aha.
Hawakukuelewa.
kaende kaende.
Hiyo ni ya kwanza, ya pili.
Hiyo ni ya kwanza.
Aha.
Alafu ya pili, karibu nipasuliwa na jamaa wa Power Saw.
Ha.
What happened?
Kuna jamaa alikuwa anapasua miti.
Aha.
Mimi na matambara yangu nikaenda nikamwambia bro, niko njaa nisaidie 10 bob.
Social test bado hiyo.
Ilikuwa hiyo social test.
Aha.
Jamaa alinifuata na power sana nataka kunikata. Na alikuwa serious bro, ilibidi nimetoka mbio.
Aha.
Video iko pale kwa social media. So hizo ndizo video zenye huwa nakumbuka like huyu jamaa yenyewe kama yenyewe ningetoroka nianguke kwa mfano na nipate.
Aha. Yeah.
Juu ilikuwa inanguruma, ilikuwa inanguruma na ilikuwa si haikuwa jokes.
Aha, ingekuwa. Alikuwa kwa serious kabisa nataka kumaliza. Aha.
Yeah, so hizo pia ni vitu mimi hupitia, ni challenges unajua.
Aha.
But we keep on learning.
Yeah.
Mpaka juzi unaenda vacation Mombasa, kikweli watu wakasema Apostle una overwork, Apostle unapumzika saa ngapi? Kuna mtu anataka kujua hivi ukiamka asubuhi siku yako inakuwaga kuwagaje Apostle? Sema ile sasa umeamua leo ni siku yangu naingia field kwenda kuhudumia watu. Siku yako tupatie tu kwa siku nzima waga inakuwaje?
Okay, mi huamka saa 8 usiku on daily basis.
Aha.
Naamka saa 8 saa 8, no, saa 8 usiku naamka kuchapa prayers kwanza.
Yeye jalishi unaenda ku field, unaenda wapi? Aha.
I always pray, I love prayers. So nikiamka saa 8 naomba for like 2 hours. Narudi bed napumzika, naamuka nasoma Biblia kidogo, nina worship, napenda kucheza piano. I do that for an hour, na take breakfast. Like mimi every day, Clemo.
Unaimba pia?
Yeah, naimba pia.
Aha. Tuendelea sana hiyo.
Yeah.
Aha.
Mimi ni msanii. So unajua lazima ujaribu kila kitu.
Yenye itajipa ijipe.
Sasa. Aha.
Itajipa, unaenda na hiyo line.
Yeah.
Yeah.
Like, lazima ujaribu vitu kadhaa.
Aha.
So mimi like Kila time tu bro, hata vile niko kwa hii studio, nafikiria vile nafaa ni bless mtu. Vile tu niko kwa hii studio unanihoji. So hiyo ndio kitu mimi na running tu kwa mind yangu ya kwamba siku haifai kuisha kama mtu hajaniambia thank you, God bless you. Hiyo tu peke yake ndio nataka kusikia kwa mtu. Like mimi sikupi ama sikubless, ati maybe kuna kitu kingine nahitaji from you. Ile tu thank you.
Hiyo inakusatisfy, inafanya
God bless you.
Hiyo inatosha tu yani.
Hiyo tu, yani mtu yote mimi awe mtoto mdogo, awe nani, niambie tu Kaidan, God bless you. So like unapatanga hata niko vacation na hawa sonyo walinipeleka huko. Niko huko lakini I'm like sasa nitakaa tu kwa hiyo hoteli. Sawa, nitaenda ni swim, nitaenda ni enjoy, waniletee food nikule, lakini siku isha hivyo tu najikutanga tu niko kwa street. Unajua ni kitu yote yenye unafanya na passion bro, unaipenda. Unaelewa na unaifanya kwa bidii. Vile tu saizi uko kwa mic.
Yeah, true.
Hiyo ni passion uko nayo. So lazima you have to deliver. Yeah.
Umesema una watoto zaidi ya 200 ambao wako under Wema Foundation.
Yes.
Hawa ni watoto ambao wanatoka ni sehemu tofauti tofauti za Kenya ama ni sehemu ambao wanatoka pale Western sana sana?
No. Ni watu wanatoka sehemu tofauti. Huko Nairobi, kuna Wakikuyu pale. Kuna wengine kutoka Bomet. Yeah, so na God wana provide.
Wana provide.
Sijawahi lack. Yeah.
Najua mambo yako mengi unafanyia kwenye mtandao. Kwa sababu wengi tumekujua kupitia mtandao, wengi wanakuona kupitia mtandao, na hata hao pia ambao wanakuchangia ama wanashika mkono ni watu pia kwenye mtandao.
Yes, sir.
Hivi tuongelee kwenye DM zako kwa sababu najua kuna wengi pia wana reach out. Apostle saidia hapa, Apostle niko hapa. Hivi kwa siku
Kai.
Unaweza pata ni ngapi?
Yeah. Mi WhatsApp yangu ni kufungulia sasa niko na over 17,000 chats.
Oh, baadhi hata namba yako iko pale.
Namba iko online.
Kweli.
Alafu TikTok inbox ni mingi. Na unajua kusema tu ukweli, sisi nikasaidia kila mtu.
True.
Kwa sababu nawategemea hao wenye social media ndio wanipee ndio nipeane.
Yeah.
Si eti niko na donors eti every month wananipatia 300 million. Kama wapo wanakuja maybe unajua Mungu hizo kajua.
Amen.
Kweli.
Unaelewa? Lakini sasa hatuwezi tukasubiri hao donors.
Lazima tuanze hapa.
Lazima tuanze na kile kidogo.
Yes.
Lakini DM ni mingi. Na I can tell you bro, mimi niko kwa ground. Huku nje watu wanasuffer bro.
Watu wanakapitia.
Hey, watu wanapitia magumu sana. Mfano kuna mjane hata niko na story yake sijashare. Imagine mtu alienda akachoma nyumba yake.
Oh.
Sasa huyu mama analala kwa hiyo nyumba haina nyasi. Analala tu hapo na hakuna mtu anamhurumia. So unaelewa?
Yeah.
Na unapata hao majirani ndio wenye wanaenda church wanainua mikono wanasema Yesu ni Bwana nini.
Yeah.
But utu bro. Utu.
Tunakuja kuongea mambo na dini tukimalizia.
Hivyo.
Lakini vigezo ni vipi ndio uweze kusema huyu acha tu kama Dan Wema Foundation, mimi kama apostle acha ni mpatie mkono, acha nimsaidie. Vigezo ni vipi? Naangalia ni inategemea tu na bahati ya mtu akiangukiwa yeye ndio tunaenda naye.
Mi ni ule mtu mmoja anaweza sema I believe in divinity, I mean divine connection. So unapata sometime naweza kuambia yani kuna ile case yenye unaona anafaa kusaidiwa huyu mtu. Umenielewa? Sisi kuna vitu huwa tunaangalia tu ati kuna qualifications.
Yeah.
Hapana. Yeah, unajua Mungu tu ni direct.
Yeah.
Like unajua naweza toka hii studio. Nimetembea na matambara by the way. Iko hapo nje.
Oh.
And like wakati watu mimi naingia kazi.
Anytime unapiga uniform yako.
Naweza patana mtu pale kwa barabara tu unapata. That's nimekuambia kuna kitu inaitwa divine connection.
Yeah.
Whereby hata mimi upatananga na mtu najiuliza nikianza sasa kuedit hiyo video, just na hiyo video inakuwa ndefu, inabidi ni edit niipunguze ndio ni post.
Yeah.
Like mimi mwenyewe ni editing hiyo video naangalia nasema kai huyu mtu nilipata naye aje? Kuna time nilienda Siaya bro.
Yeah.
Nikajikuta kwa nyumba ya mtu, watu wawili wamelala kwa nyumba, mama na mtoto, na wote ni wagonjwa. Umenielewa? Sasa like hadi mwenyewe huwa nashangaa yani like yani niseme tu ni mambo ya Mungu bro.
Aha.
Yeah, na wakati na post pale unaona inaenda viral na watu wanatuma pesa. Wakituma pesa tunaenda tunasaidia. So hakuna kitu watu na consider maybe kuna lazima umequalify this and this.
Yeah.
Hapana.
Kwa ground kuna upendo mwingi sana. Nadhani ndo kuja mimi nikutafuta hiyo time ndo unaenda Mombasa. Kwa napiga story na mwanangu Frank. Nadhani mlikuwa naye huko wakati amekuja huko Western.
Yeah. Western huko nakumbuka.
So kwa napiga naye story na pia ni mmoja tu alisuggest leta Dan Wema.
Na akaniambia kwa ground upendo ni mwingi.
Aha.
Yaani anaambia kuna siku hiyo time mko pale watu wamezunguka gari.
Yeah.
Oh, Dan Wema, Dan Wema, Dan Wema, Dan Wema.
Watu wanatambua, unajua hadi wao watu wanataka nisimame kura, bro.
Ah.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza. Ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Jamani.
Wewe mwenyewe una hiyo ndoto labda ya kuwania kiti chochote cha
Jamani.
Naona vile naona wanasiasa wanapigwa marisasi, ndugu yangu, acha nikuwe tu mhubiri.
wanasiasa?
Acha nikuwe mhubiri.
Sema kwa ground kumedhoka.
Wacha nihubiri tu ndugu yangu. Mimi mambo ya siasa, watu wangu wa Lugari, hiyo msahau,
Ushafikiriaga lakini kabla ya mambo ya risasi yaanze?
unajua acha nikwambie.
Mhm.
Kusaidia watu si lazima ukuwe mwanasiasa ndio usaidie watu mtaani.
Kweli.
Yeah.
So unapata hao politicians wa nyumbani, unajua wanakuwa na uoga, unaona, wanaona like huyu kijana anajenga manyumba, nikaa nataka kunicompete.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Nasema hapa Radio Maisha na tuko mbele pamoja.
Yeah.
Mimi sio mwanasiasa.
Mhm.
Naona.
And you will never.
And I will never, unajua hadi watu kaa nyumbani kwetu wanasema tu watafanya maandamano, waende inaitwa IEBC.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Waende on register by force.
Oh, cha lazima
Ati cha lazima waende on register by force.
uwanie.
Uwe MCA ndugu yangu. Sasa unajua nikiwa MCA kwa mfano home, ina maana kwamba it unlimit.
Well? Mhm.
Ya utahudumia watu wengine.
Mimi ni mtu mimi nafaa niende Nyeri, inafaa niende Turkana, unanielewa?
Yeah.
Sasa nikiwa MCA unapata kwamba hii kitu ita limit.
Mhm.
Sisemi kuwa politician ni mbaya, but unajua pia kila mtu ako na neema yake, unaelewa?
Yeah.
Mhm.
Kweli kabisa.
Sasa huwezi kuwa hapo wewe ni mtangazaji na at the same time unafikiria kufanya this, kufanya this.
Yeah.
Sasa inabidi uache kitu moja.
Mhm.
True.
Mimi upande wa kuhubiri iko tu sawa ndugu yangu, acha nihubiri, nyinyi leteni sadaka na fungu la 10. Saidia wananchi.
Usaidia wananchi. Umesema right now hauna kanisa lako.
But nafungua very soon.
Lakini oh, very soon.
Hiyo ni kitu naiombea sana.
Mhm.
Nitakuwa na church, na church yangu itakuwa ile ya kuspread love. Kwa hiyo church tuhakikisha kwamba mjane amejengewa nyumba, kama kuna yatima anasomeshwa.
Asomeshwa.
Si tu mnaleta sadaka nikula nikifura tumbo.
Yeah.
Mhm.
Kwenye kanisa saizi bro, nadhani wewe mwenyewe unaona kwenye mtandao mambo yamekuwa mengi sana, mpaka hata kuna baadhi ya watu wamepoteza imani na dini haswa wa Kristo.
Yeah.
Tulikuwa naambia jana Jitabi, mimi nimekaa kwa muda kwa siendi church, lakini nimerudi juzi kanisani.
Oh, wow.
Jana napatana na habari, jamaa ni pastor ameshikwa kwenye boda pale akiwa na nyoka futi 5 ikiwa hai kwenye mkoba.
Nyoka.
So ni yani baadhi ya vitu ambavyo viko saizi kwenye makanisa, miujiza zingine zinakuwa bado zinabaki kwa miujiza.
True.
Wewe kwako unaweza unajua wananchi wanakusikia, ni kitu gani kinaendelea hasa kwenye dini?
Yeah, sure. Okay, unajua acha nikwambie ukweli.
Mhm.
Si wote ambao wanaitwa wachungaji ni wako real, unaelewa?
Yeah.
Mm.
Kuna wengine ambao wameingia pale na motive tofauti sana. Unajua, kuna mtu ameingia pale na ile motive ya wacha nianzishe church kwa sababu ya kupata do,
Mhm.
True.
pesa, nifaidike.
Mm.
Na huyu mtu anajua kwamba ndio watu wanipee pesa, lazima you need to manipulate these people.
Yeah.
Mhm.
So unapata kuna watu wenye wanaenda wananunua hadi nguvu ya miujiza, yani nguvu fake.
Mhm.
Yeah.
Umenielewa? Hizo vitu zipo.
Mhm.
So anaenda hadi kwa waganga. Sasa huyu mtu wa nyoka unaongelea huyo. So unapata kwamba unajua si Waafrika, wakiona tu pastor anainua mkono hivi, watu kwa kanisa wote wanaanguka.
Mhm.
Anakwambia nimeona this, nimeona that.
Mhm.
Huyo mtu at the end of the day akikwambia nataka uze ng'ombe zako 10 ulete sadaka, umekuwa manipulated.
Mhm.
Unaenda unafanya hivyo. So unapata huyu ni conman. Tunaitanga spiritual conman.
All right.
Umenielewa? So motive ni tofauti.
Yeah.
Hata kuna watu wanafanyika zinafanya charity sahi, lakini motive yake ni gani?
Tofauti.
Mhm.
Ni mtu ambaye like wacha nichangishie mtu pesa kwa sababu nataka mimi mwenyewe nifaidike and so and so on. Unanielewa?
Mhm.
So tunahitaji, kuna kitu inaitwanga the spirit of discernment. So unahitaji kuangalia Dan Wema anajiita apostle, uni discern vizuri ni mtu real ama namna gani. So mimi naweza advice watu usiende tu church ati juu anajiita pastor ama prophet.
Yeah.
Mhm.
Utaingia hapo kidhani umeenda kupona.
Kumbe
Mhm.
Umeenda kumbe ni kumbe kumbe.
umepotea. All right. Ay, bana, 5 zimesalia dakika zigonge 8 kamili. Naenda kufungua laini za simu, najua wengi wanataka kuongea naye Apostle Dan Wema, Radio Maisha. Hello.
Levo.
Semaje ndugu yangu, vipi? Aha. Radio Maisha, hello.
Oi, master.
Semaje ndugu yangu, vipi, uko poa?
Niko fresh kabisa master, nashukuru Mungu siku zote. Utio tu na mtego kutoka hapa Kitale Tanzania, msema Madrid.
Dan Wema ndio huyo hapo, ongea naye, mwambie mambo mawili matatu tukiendaga.
Apostle Dan Wema, mambo vipi?
Poa sana bro, vipi?
Freshi kabisa, unaongea na Utio Tule Mchezi kutoka hapa Kitale Tuangae Chemichemi Madrid.
Aha.
Hapa tumekusikiliza, unafanya kazi safi kabisa bro, endelea hivyo.
Nashukuru bro, thanks man, the blessings.
Radio Maisha, hello.
Hello.
Aitwa Aida Mudasia.
Ndio huyu hapa. Good afternoon.
Good afternoon to you too. Uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Aha.
Nimefuatilia interview yote Apostle.
Yeah.
Ni Kabras Diva.
Natambua.
Napenda kazi unayofanya.
Nashukuru sana dada yetu.
Every time uko ndani ya maombi yangu. Yaani nikiomba lazima nikutamkie baraka.
Wow, thank you so much.
Mungu akuzidishie, akutende mema.
Ubarikiwe zaidi. Amen. Thank you.
Tuko mbele pamoja.
Poa poa.
Asante.
Asante sana.
Kijana mdogo.
Master!
Ndugu yangu kwema?
Ah, kwema kabisa ndugu yangu, labda nyinyi huko mkoje?
Tuko fresh. Ongea na Apostle ndio huyu hapa.
Apostle.
Yes bro.
Ah, inakuwaje?
Poa sana, shukuru Mungu anasaidia siku zote. Niambie.
Unataka mdogo wa Murang'a.
Aha.
Mimi naweza kupiga hapo tu hivyo hivyo.
Asante sana.
Neno la Mungu nisaidie wale wenye hawajiwezi kutoka na kupiga hapo tutakusupport. Bora utoe baby.
Thanks, thanks, thanks bro. Thanks.
Madam.
Chokora.
Vipi?
Poa sana ndugu, ongea na Apostle ndo huyu.
Apostle Dan Wema.
Mwenyewe ndio huyo hapa, niambie ndani ya mjengo.
Unaongea na Chokora Makueni.
Yes, Chokora Makueni.
Huwa nakufuatilia sana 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 hapo kwa mtandao, especially hapo Facebook.
Asante bro.
Alafu mimi ningekwambia kitu moja.
Hey.
Ukipatana na hao vijana wa mtaani, watu wengi huwa wanaita chokora, lakini ama jamani safara pia I think huwa wanataka support sana.
Hata naenda kula nao sahi sahi Muturu hapa Nairobi.
Hao chokora hao nawapiga sana pia.
Poa.
Hivi nikuulize lakini Chokora Makueni? Wewe pia oga ni chokora ukweli ama jina umejipatia?
Ama ni jina.
Ni brand.
Ni venye mimi nimeishi maisha kama hiyo.
Oh, safi ndugu yangu, shukrani.
Unitafuta tabonga.
Nilitaka kubadilisha tu mentality ya watu, kuchukua tu chokora ni binadamu wa kawaida.
Good.
Alright, umesikia Apostle amekwambia mtafute mtaongea.
Yeah.
Ni sawa.
Tuko mbele pamoja. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Semaje ndugu yangu, kwema?
Niko poa.
Aha.
Tanzania Jitabi hapo na DJ Genius.
Tumesalimika sana baba.
Kabisa.
Apostle.
Yes bro.
Mambo vipi?
Poa.
Wewe ni Patrick Zenchango kutoka maeneo ya Ruaka.
Okay.
Swali la kwanza ni kuna mwanamke fulani alisema anakudai sana. Sasa hisia yako ni vipi pale?
Mwanamke asema anamdai.
Yeah.
Mgani huyo?
Mimi nafuatilianga mtandao, niliona akaweka namba pale, lakini sio sasa alichukuliaje?
Okay, ni wengi tu wananidai lakini sasa tuombe Mungu.
Alete mwema, mwema.
Kazi yake iko poa.
Swali lingine ama imeisha?
Kazi yake iko poa.
Asante bro.
Endelea hivyo hivyo.
Poa.
Safi. Didarius.
Mambo vipi Clemo na Jitabi?
Huyo wa Kapsabet huyu, namjua huyu.
Tuko poa.
Haya, namtambua.
Amepotea jamani.
Arudi tena.
Rudi tena bwana.
Darius, rudi tena.
Hello, Radio Maisha.
Hello.
Hey.
Masa, mambo vipi?
Niko poa ndugu yangu, ongea na Apostle ndio huyo hapa tukiendaga.
Apostle Dan Wema.
Yes.
Uko aje man?
Niko poa sana, shukuru.
Kwanza unaongea na Manu kutoka Bungoma Wekele ha?
Okay.
Wekele, kuna joto tulikuwa na mahali Webuye bana, uko na roho safi.
Nashukuru bro, waambie wasikie wanadamu. Waambie.
Ukanunulia lunch ya 300 300, mimi na Manu original na Mluya Webuye.
Wasema hiyo siku nishiba.
Najua hata wewe pia atakuacha bure.
Unasema Apostle alibariki, anza na mimi.
Mahali lazima tushibe.
Mnapenda sana.
Inabidi Apostle aanze na mimi. Sasa
Huyu jamaa ni baba. Hatutaacha bure.
Labda tukimalizia mambo yako, kuna mafans wanasikia, tukiacha mafans pia raia wanasikia, Wakenya wanasikia. Una yapi ya kuambia? Kuna wale ambao pia wana huo moyo kwa lakini wanashindwa, jamani, nitaanzia wapi? Kwa sababu najua una Unapambana, lakini wengine wakitokea kama wewe itakuwa vizuri zaidi wasaidie wengine sehemu zingine.
Yes. Yeah.
Unaweza ambiaje Wakenya wanakusikia sasa hizi?
Mimi nataka tu kuambia Wakenya kwamba waendelee kunisupport. Mimi sitawaangusha. Waendelee tu kunisupport vile wananichangia na vile wananiombea, wengine wanani encourage. Unajua support sio lazima unitumie hela. Unajua hata vile tu unaniambia Dan, endelea na kazi, usi give up, usikate tamaa, ni muhimu. So support is not all about money. Sometimes when you send me a text unaniambia tu endelee hivyo hivyo, huwa inanimotivate sana. So Wakenya, mimi nitakwambia tu endeleeni kunisupport, mimi sitawaangusha. Alafu tuendelee kuwa na roho ya utu. Maana ukitenda mema, hayo mema unakuanga unajitendea mwenyewe.
Takurudia.
Kabisa.
Alright. Bwana, shukrani sana kwa kuja Apostle, kutakia kila laheri na hivyo hivyo kama ulivyosema, endelea na moyo huo.